Tumekutana leo kwa mara ya kwanza kati ya TIC, TRA na wawekezaji. Moja, kuwasikiliza changamoto zao na namna gani tunazitatua changamoto zao. Lakini pili, tumekutana nao kuonyesha uimarishaji wa mahusiano kati yetu sisi na wao. Wao ni partners wetu, TRA tunawahitaji na wafanye shughuli zao, na tumekuja kuwaeleza namna gani tutarahisisha shughuli zao za biashara nchini ili mwisho wa siku watulipe kodi wanayostahili kulipa. Wamekuwa na changamoto nyingi, tumewaeleza namna gani ambazo tumezitatua kabla ya kuwasikiliza. Nimewahakikishia kwanza, tutajenga mahusiano mazuri na wao. Wale wachache ambao wana madeni hatutakamata akaunti zao bila utaratibu. Wale ambao wana misamaha ya kodi iliyofuata utaratibu tutaitambua na kurahisisha, na wale wengine wanaotaka kuja tumewahakikishia kwamba TRA itafanya kazi na TIC kuhakikisha wanakuja kuwekeza ndani ya nchi, tunaongeza namba ya walipa kodi, lakini na wao wanapata faida kwa sisi kuwasaidia wapate. Na nimewataka wachache ambao wana changamoto za kucomply na sheria za kodi na hivyo baadhi ya kodi zinakwepwa, waache kufanya hivyo, kwa sababu tumeimarisha zaidi namna ya kupata taarifa, lakini tumeimarisha zaidi vitengo vyetu vya ukaguzi na uchunguzi. Tukiwatambua hatutasita kuchukua hatua za kisheria kama ambavyo tunachukua kwa wengine. Huu sio mwisho, huu ni mwanzo. Tutaendelea kushirikiana na TIC ili kurahisisha shughuli za uwekezaji, kwa sababu wawekezaji wa nje kama walivyo wengine wa ndani, mchango wao wa kodi ni mkubwa sana, lakini mchango wao wa ajira ni mkubwa sana, lakini mchango wao wa kuhamasisha shughuli za kiuchumi ni mkubwa sana. Sisi kama TRA kazi yetu ni kufacilitate shughuli zao, na hili ambalo tutalifanya, lakini tutaendelea kuwasikiliza na kurahisisha shughuli zao za kiuchumi.